Ndipo Hawa akasema, akautazama mti huu, akaona unapendeza kwa macho, halafu ndani yake akaona kuna maarifa, yaani katika kutafakari mwenyewe, hapo akaona huu unafaa, akachuma tunda akala. Alipomaliza kula, akachuma lingine akampelekea mume wake, naye Adamu akala. Walivyokula watu hawa, inaonekana sauti iliyefanya kazi kubwa mpaka ikaaminika kwa wepesi ni ya nyoka kuliko ya Mungu. Agizo la Mungu halikusimamiwa pale, bali sauti walioitii wametii sauti ya nyoka kuliko sauti ya Mungu. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula matunda yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula. Unajua haya maneno ni maneno ya Mungu. Ana maswali, anaanza kumkumbusha huyu ndugu aitwaye Adamu, anamkumbusha kwamba nini kimefanyika hapa Adamu? Mimi nilikwambia, nilikupa maagizo usiale matunda haya, lakini mbona umekula basi? Maneno haya alinena ya upole tunapoyasoma, lakini ndani yake inachukiza. Ni kama mauti imeingia lini? Siku ile ile pale waliposema walipokula wamemaliza tunda ile, ndio wamekufa pale. Unasema mbona alikuwa hai? Ulimwengu wa mwili wako hai kama wengine wanavyoona wafu, lakini ndani yao wamekufa. Na mtu aliyekufa matendo yake ndio yanatambulisha kwamba huyu mtu amefanya nini? Amekufa. Watu hawa walipotoka pale wako kwenye msiba eti, lakini msiba hauonekani kwa macho ya nyama. Msiba ulioonekana katika macho ya nyama ni baadaye. Huu ni msiba wa rohoni ambaye haonekani kwa macho ya nyama, lakini wamekaa mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka wamekuwa watu wazima wote kwa pamoja, wana uwezo wa kutambua kwamba kuna kutoa sadaka. Nazungumzia mambo ya ulimwengu. Haleluya. Nazungumzia habari ya kuzingatia mambo ya ulimwengu. Anasema ya kwamba mtu huyu wametoa sadaka, mwingine akatoa sadaka ya mazao Kaini, lakini Abeli naye ametoa mifugo yake. Kilichoonekana sadaka iliyokubalika na inaonekana imepata kibali machoni pa Mungu ni ya Abeli. Ilipoonekana ya Abeli vizuri, ndogo kakake akakasirika, kwamba twende bandani tutembee. Walipoenda bandani, akachukua fimbo lungu, akamuua mdogo wake, akafa. Mauti imekuja baadaye ya mwilini, lakini kumbuka wao walikufa kiroho pale pale, lakini hii mauti ya mwilini inaonekana baadaye, mpaka mtoto wa pili anazaliwa naye anakuwa na ufahamu wa kutoa, alafu ndio mauti inakaribu ya mwilini. Anaona mtu aliyekufa sasa. Mtu wa kwanza kufa Abeli, anauawa ndugu yake amekufa, ndio mauti inafanya nini? Inaonekana hapo. Lakini mauti ilionekana nyuma, wameshakufa. Kanisa, tunaposikia neno la Mungu na kutenda sawa sawa, mauti inakimbia kwetu kwa Mungu wa roho. Lakini tusiposikia neno la Mungu kwa makini na kusikia na kuzingatia, mauti itatukalia kwa sababu tunasikia sauti nyingi.